Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni miongoni mwa siku nyingine tena na kuelekea katika kipindi chetu, na lengo kubwa kutaka kwenda kuangazia miongoni mwa kipande ambacho kimezua tafrani hasa kwa watu ambao wenye akili ndogo, hasa hawa masalafi uchwara aka mawahabi. Bila shaka utapata kubaini katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, utajua ambavyo namna ambavyo hawa ndugu zetu walivyo na maarifa madogo mno, hasa kunako klipu hii. Kama kawaida, naye Dr. Saidna Sheikh Sufudi wa Al-Ghaza nitakwenda kuungana hivi punde, na kisha baada ya hapo tutaanza kuchakata neno kwa neno, jino kwa jino, hatua kwa hatua, ili kila mmoja aweze kufahamu katika yale ambayo yaliyomo ndani na watu waweze kupata ufahamu ulio sahihi na ufahamu ulio bora kabisa, ili usiweze kudanganywa au kuporojewa na watu ambao waliozoea kuporoja na hasa kuharibu masala ambayo yaliyo wazi, kuyafungafunga na kuyatolea makosa yasiyokuwa na makosa ya aina yoyote. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakuwa tukaangazie kunako suala hili ambalo liko mbele yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Sufuddin Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha na akili iliyotulia, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, bila shaka unaweza kuona kwamba nishati Dr. Saidna Sheikh Sufuddin Al-Ghazali iko juu mno, na lengo kubwa kutaka kwenda kuchakata wazee wa tauhidi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ili upate kujua kwamba yani Ukristo mambo leo ambao umetawanywa na kuvishwa vishwa mavazi yanayofanana na Uislamu tu, lakini pia na kupambwa majengo ambayo yanafanana na Uislamu, hali ya kuwapo katika agenda ya chini kabisa.
Ukristo mambo leo.
Ukitazama kuna kitu kinachoendelea ndani yake. Nami nisiwe mwenye mengi ya kuzungumza isipokuwa Dr. Saidna Sheikh Sufuddin Al-Ghazali. Tuna clip ambayo nimekutana nayo haswa ikimuonesha Sheikh Alhadi Musa Salim, lakini pia ikiwa na Sheikh Uthman Michael na Sheikh Shafi na baadhi ya watu pia wengine pembeni nimeona wakionyeshwa pia Sheikh Kizegero na mfano wao kwamba wapo katika sehemu
Sah. Kina Sheikh Kizegero. Sah. Na kwa mbali sana nikamwona Saim Gwao naye yupo na simu yake anachukua majambo.
na anachukua vitu vile vitatu, na klipu hii imezua taharuki kubwa, na haswa kwa hawa wazee wa neno kwa neno, lakini pia wazee wa tauhidi tatu.
Sah. Sah.
Na wamezua kwamba Sheikh azungumza vizuri kunako masala mazima ya ile sehemu ambayo ya malalo malaloni pale alipo, akajaribu kuzungumzia wasifu wa waliolala pale, na bahati mbaya wamekurupuka wakurupukaji kama ilivyo ada na kawaida yao, wakikurupuka kusema kwamba ule ni ushirikina.
Pale sah. Ushirikina.
Nataka tuanze hapo kwanza, tuwasikilize wao wanasema nini, alafu kisha palipo
Kabla ya kuenda kuwasikiliza hapo, kuna kitu nitaka nikiweke kidogo, ni kwamba hawa mabwana wakurupukaji hawa ambao wao kila kitu ambacho wanachokiona wao bila kutaka kujua hicho kitu kimekusudiwa nini, wao hukipa makusudio yanayotoka katika vichwa vyao na ile mitazamo yao ambayo sio ya mkusudia wa jambo hilo, alafu kumvisha yule ambao wanaotaka kuanza kumkanyaga na kuanza kutolea hukumu mawazo na fikra zao.
Nini vichwa vyao
Hawa watu wako hivyo ujue. Yaani hii nafanya tanbihi kwamba hawa watu wa tauhidi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, aka masalafi uchwara, aka atalafiyatul wahabia, yani waharibifu wa kiwahabi hawa wenye tauhidi ambayo haikufundishwa na Mtume, haikufundishwa na sahaba, haikufundishwa na tabi'i, wala haikufundishwa na tabi'i tabi'in. Hiyo ni tauhidi ya Kikristo, ni tauhidi ya kikafiri kabisa. Ndio sasa wamekurupuka, wanachukua maneno ya watu wasioyaelewa, wanapandikiza fikra zao wao wenyewe, alafu wanampandikizia mtu mwingine fikra zile walizotengeneza Wao, alafu wanaanza kuzitolea hukumu fikra za kwao wao wenyewe waliyempandikiza mtu mwingine.
wasioyaelewa. Zao
Hii ni tanbihi na wazindua watu wawe makini sana katika kulifahamu hili genge. Twende sambamba sasa tuwasikilize, alafu muone hapa katika haya maneno yaliyosemwa na Sheikh Alhadi. Je, kuna ushirikina hapa? Na kama hakuna ushirikina, hawa wakurupukaji ni kawaida yao kukurupuka katika wasioyajua. Hivyo twende sambamba. Kama walitumia aya au hadithi, na mimi nitatumia aya au hadithi. Na kama hawakutumia aya wala hadithi, na mimi nitawapuliza kwa maneno makavu kabisa.
Na hapa pia nilifafanue pia hili jambo kabla kwenda kusikiliza.
Sah. Tayib.
Kuna watu wanasema tauhidi. Lazima kwanza huyu anayeuliza ile swali umuulize pia vizuri.
Sah.
Tauhidi unayoisema ni tauhidi gani?
Tauhidi gani? Sahih.
Kwa sababu kuna hata ambao wao wanaoamini kwa mazingira hayo na wanaamini tauhidi yao ndio hiyo. Kwa hivyo basi, je, unamuuliza hii ni tauhidi ya Kiislamu au tauhidi ya Kiwahabi?
Ya Kiwahabi? Sahih.
Ili ukipata majibu hayo utapata kujua anazungumzia tauhidi gani, na wewe ujue kwamba anazungumzia pia dini gani.
Gani? Gani? Sahih.
Hapo utakuwa umekwenda vizuri. Twende tukawasikilize hawa jamaa zetu.
Vizuri, Tayib.
التوحيد، التوحيد يا إخوة، والله ليس لنا عز ولا رفعة ولا شأن ولا صلاح ولا فلاح ولا نجاح ولا انتصار ولا تمكين، لا في الدنيا ولا في الآخرة.
Haya. Sikiliza huyu Salafi Uchwara aka Wahabi. Yeye anasema, ameanza na neno at-tauhid. Anasema hatuna sisi hapa duniani kufaulu, hatuwezi kufaulu wala hatuwezi kupata yaliyokuwa mazuri na wala hatuwezi kufaulu, lakini kadhalika na wala hatuwezi kufika katika mambo yaliyokuwa na salah hapa duniani wala akhira, na illa bihadha tauhid, isipokuwa kwa tauhidi hii. Angalia, kwa tauhidi hii. Ilo neno tauhidi hii hajaieleza. Wakati hawa namna walivyo wana matauhidi mangapi?
Matatu.
Matatu. Wana litauhidi la kimungu Baba, wana litauhidi la kimungu Mwana, na wana litauhidi la kimungu Roho Mtakatifu. Haya yakiungana kwa pamoja ndiyo inapatikana Mungu mmoja, kwa mujibu wa matauhidi hawa masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia, waharibifu na wavurugaji wa kiwahabi. Hizo tauhidi za namna hiyo kama ndizo zinakusudiwa haya matauhidi matatu, hakuna hiyo. Hiyo ni tauhidi ya Kikristo na ni tauhidi ya kishirikina. Sasa yani anakataa ushirikina alafu anafundisha ushirikina kwa njia nyingine. Hawa ndivyo walivyo hawa masalafi uchwara hawa aka mawahabi.
Halafu pia shekhe hapo wanakataa ushirikina ambao
wameuunda wao wenyewe.
Halafu wanafundisha ushirikina wa dhahiri sasa.
Unaona kazi hiyo? Yaani wanakataa kile ambacho wanachokiita ushirikina kwa fikra zao wao wenyewe, alafu wanafundisha ushirikina halisi kabisa kwa kutumia neno tauhidi. Jamani, watu wa hovyo sana hawa. Kuweni makini ndugu zangu, nataka twende sambamba tukaione klipu ya Sheikh Alhadi, tusikilize vizuri maneno yake neno kwa neno, tutapata kufahamu wazi kabisa, alafu nyinyi wenyewe mtakuja kunambia kuna ushirikina hapa. Twende sambamba inshallah.
بهذا التوحيد والله لو تنفخت الجباه من كثرة السجود ودقت العظام من كثرة الصيام والقيام فالجنة حرام إلا بهذا التوحيد.
Haya, anasema kama mtu paji lake la uso litapasuka pasuka, yani likajaa sigda paji lake la uso kwa ajili ya kusali, lakini kadhalika na hata mifupa yake ikapasuka pasuka kwa ajili ya kufunga sana, basi hawezi mtu huyu kuingia peponi au kupata yaliyokuwa mema na thawabu isipokuwa bihadha tauhid, kwa tauhidi hii. Yani hawa, yani bihadha tauhidi, matauhidi hayo ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huu sasa Mungu Baba, tauhidul rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i wasifati. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Triangle inatengeneza utatu mtakatifu, ndio apatikane Mungu mmoja. Tauhidi ya namna hii ni ushirikina. Yaani ukimwona mtu anaamini tauhidi ya namna hii, Kwamba Uislamu hauwezi kutimia ila pawe na rububia, uluhia na asmau wa sifat, vikiungana kwa pamoja ndiyo anapatikana tauhidi moja.
Uluhia, asma'i wa sifat.
Huu ni ushirikina dhahiri kabisa, tena bila shaka wala wasiwasi, ni kuwatoa watu katika tauhidi aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa twende sambamba tukasikilize uozo na fikra mbovu za hawa masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabiyya. Twende.
ما أهمية هذا التوحيد الذي دائما تقولونه دائما ترددونه؟ ما أهميته في حياة الناس؟
هؤلاء المساكين الذين يأتون إلى القبور يا سيدي يا فلان يا ولي الله، ثم يدعونه، هذا الشرك.
Alafu
Haya, huyu sasa anakuja na vitu vipya kabisa. Eti anakuja anasema wale ambao wanaomba wanasema ewe mtu fulani, ewe walii fulani, kisha baadaye wanamuomba, basi hiyo ni katika ushirikina wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yani hapa kwanza majitu yana tatizo la uchache mno wa lugha. Kuomba kumegawanyika.
Sahihi.
Kuna kuomba kwa kuitakidi huyu ninayemuomba ndiye Mungu mwenyewe. Ukiomba kwa kuitakidi hivyo kweli wewe umefanya ushirikina. Lakini ukamuomba mtu, lakini unaitakidi ya kwamba huyu sio Mungu, bali ninamuomba katika jambo fulani ambalo jambo hilo halina shida wala halina tatizo ya aina yoyote. Inakuwaje ni ushirikina sasa katika hali hizo? Inakuwaje ushirikina?
Ni hatari sana.
Watu wana maajabu sana, wanachanganya changanya mambo.
Madogo
Leo mtu akimfata mtu akamwambia fulani naomba hela, basi huyu tayari kaishamfanya huyo anayemuomba hela ndio Mungu kwa mujibu wa akili na fikra na udogo wa maarifa wa hawa masalafi uchwara.
kawa Mungu.
Tayari huyo mtu kaishamfanya yule ndio Mungu na tayari kaisha muabudu. Si akili ndogo hii.
Yani na hapa pia watu wafahamu kwamba wanatumia akili ndogo kwenye kutengeneza miradi yao.
Sahihi.
Na wakati huo unatazama kwamba hata wao wenyewe wanayo miungu wao ambao wamewatengenezea mitaji ya kuwa wanapokea kila mwezi.
Mwisho wa mwezi. Sahihi.
Halafu sasa hawasemi kwamba bwana si pia tunao.
Unaona hatari. Ndio maana tunasema lazima suala la kuomba litazamwe.
Hii ni hatari.
Je, huyu anayeomba anaitakidi huyo anayemuomba kuwa ndio Mungu mwenyewe? Hicho kitu lazima kifahamike vizuri. Sasa na hapa wanachokifanya wao hawa masalafi uchwara, huwa wanawapandikizia watu yale ambao hata hawakukusudia.
Na majibu hayo Sheikh
Yani wanatengeneza makusudio wao wenyewe, alafu yale makusudio waliotengeneza wanampachika mtu anaotaka kumdhuru au wanaotaka kumsemea vibaya.
wao wenyewe.
Wakishampachika yale wanayowaza wao wenyewe, alafu wanaanza kutoa mishipa ya shingo kuyaradi yale ambayo walioyatengeneza wao wenyewe katika kumvisha mtu fulani katika hali. Ndio kinachoendelea hapa katika hii klipu Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan
Naam. Sasa mimi ningependa sasa wakati tunatazama fikra ambazo walizopandikiza wao wenyewe na kuzitolea povu wao wenyewe, tusikilize hii clip ambayo ndio hususwa imelengwa kufanya wao kutoa povu ambao wako nayo na wanaaminisha wahuni wenzao katika lugha hizi.
wenyewe sah. Jamaa na hasadi mbaya sana hawa.
ni kabri la ammi, baba mdogo Sheikh Idi
Hapa kwanza niombe tu tuwaambie hapa ni Sheikh Alhadi Musa Salum anamuelekeza na kumtambulisha Sheikh Uthman Maiko pamoja na Sheikh Shafi, kwa maana anaelekeza makaburi haya, hili ni la nani la nani. Twende sambamba tusikilize hapa, alafu tutakuja katika nafsul maudhu au tutakuja katika mahallu nizaa, alafu mtakuja kupaona nyewe wenyewe, mtabaini kabisa wanapandikiziwa hata yasokuwepo. Twende sambamba.
Salum, hilo hapo. Alafu hapa amezikwa mama yao hawa, ni bibi yangu mzaa baba na ammi, wamezikwa hapa. Kwa hapa ni nyumbani kabisa. Mimi nafasi yangu kama sio haram basi itakuwa pale. Haram Makki au Madani, kama si hivyo itakuwa pale. Amin. Alafu hapa yuko Sheikh Ali bin Mansur, ambao ni mwenzake, huyu alikuwa ni Muoman, asili yake ni Muoman lakini aliishi hapa. Sheikh Ali bin Mansur.
Ile pale Sheikh Yahya bin Abud. Sheikh Yahya bin Abud mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wetu. Sheikh Yahya bin Abud mwanachuoni mkubwa sana. Alafu nafuata Sheikh Idi Kirobo. Sheikh Idi Kirobo ni wanazuoni wakubwa katika wanazuoni wa Kinyagatwa, Wandengereko, wanazuoni wakubwa kabisa. Na huku kina Sheikh Suleiman Chuchuri, takriban hapa ni wazee wetu. Kwa hiyo na huu ndio msikiti walioasisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao na nafahati zao ajalie taufiki waturuhusu.
Tayib. Hapo sasa ndio mahalu nizaa. Hebu ndugu yangu wewe mzee wa mihemko, hebu tuliza kwanza akili yako sasa, twende sambamba. Eti hapa aliposema kwamba na huu ndio msikiti ambao walio uasisi hawa wazee waliokufa ambao wako hapa wamelala hapa makaburini. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafahati zao, yani tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile sharaf, utukufu wao. Hii ni tawassul. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaomba watupe ruhusa. Eti tayari anakurupuka jitu linasema kwamba huo ni ushirikina. Subhanallah. Yani na wewe kabisa unaaminishwa kwamba haya maneno aliyosema Sheikh Alhadi hapa tayari ni shirki. Hivi unaamini kabisa hapo ulipo kwamba Sheikh Alhadi alikusudia hawa mashekhe ndiyo miungu? Unaamini hicho kitu? Jamaa wana akili gani hawa?
Maneno yako wazi.
Maneno mepesi mno tena yako wazi kabisa. Yaani hawa ndio nakwambia wana kitu kimoja. Wana tabia ya kuchukua maneno, wanayaunda wao wenyewe, alafu wanampachika mtu, kisha baada ya kumpachika mtu ya hayo maneno, alafu wanaanza kupata tabu kuyatolea fatawa yale waliompachika huyo mtu. Walivyo hawa wahuni wa kisalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabiyya, mawahabi wakubwa, waharibifu wakubwa hawa.
Na hapa shekhe, lazima pia wanaotufuatilia wafahamu kwamba hawa waliopo hapa si watu wapuuzi,
ni mashekhe hawa, hawawezi kufanya ushirikina hawa hata siku moja. Sheikh Alhadi hawezi kuwa mshirikina hata siku moja. Wala Sheikh Uthman Michael hawezi kuwa mshirikina hata siku moja. Wala Sheikh Shafii hawezi kuwa mshirikina hata siku moja. Hawa ni mashekhe na wanajua vizuri kabisa. Leo unakuja unawapandikiza watu uozo wa hali ya juu kwamba ule ni ushirikina pale, umefanya ushirikina. Kwa nini? Kwa kusema tu kwamba tunawaomba watupe ruhusa. Hebu sikiliza hii lugha.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao na nafahati zao ajalie taufiki waturuhusu tujenge msikiti mpya. Maana bila ruhusa yao hayaendi. Lazima tutake ruhusa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah.
Tunawaomba watupe ruhusa. Sisi tunaamini, kama nyinyi hamuamini ni nyinyi na upumbavu na udogo wa akili zenu. Sisi tunaamini ya kwamba mzazi wangu alipokuwa hai, daraja na cheo chake na heshima yake itabaki pale pale hata baada ya yeye kufariki kwake. Atabaki kuwa hivyo na heshima yake ile ile. Kama ilikuwa hatuwezi kufanya jambo mpaka tukamuulize mzee, tukamwambie baba, tunahitaji kujenga madrasa mathalan hapa mahala. Kisha akasema basi sawa, jengeni au msijenge, na sisi tukafata ile kauli yake. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo itakavyobaki tukiwaheshimu pia hata baada ya kuondoka kwao. Na hata shekhe aliposema ya kwamba tunawaomba ruhusa, tutawaomba ruhusa kwa idhini yao tuweze kupanua huu msikiti. Hii ni lugha tu. Ni lugha ambayo alikuwa anakusudia wakati ukifika na watu wakipatikana wa kuweza kupanua msikiti, jambo liende vizuri, kwa sababu hawawezi wazee kuwa kuchukizwa na tendo la kupanua msikiti, bali ni tendo ambalo wao hupendezwa nalo. Kabla ya kufa kwao walikuwa wanapendezwa, na ndio maana wakaasisi msikiti. Maana yake baada ya kufa kwao pia vile.
Vile vile msikiti ukipanuliwa, wakipatikana watu wa kupanua msikiti, hamna shida, hiyo ndio ruksa yao maana yake.
Shekhe, na bado haiondoi kwamba kufa kwao ndio wasiwe kwamba wameasisi kile kitu.
Unaona kazi.
Na kitabaki kwamba walioasisi ni watu fulani katika jitihada moja mbili tatu. Maana yake pia hata kusema kwa bwana fulani bwana alifanya lakini kishafariki, kwa akili zao za wahuni watakwambia pia umefanya ushirikina.
Ni hatari sana Shekhe, wallahi ni hatari. Hebu tusikilize haya maneno ya mwisho hapa ya Sheikh, ndipo utabaini kitu.
Msikiti mpya. Maana bila ruksa yao hayaendi. Lazima tutake ruksa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah. Kwa hiyo kwa taufiki hii Mwenyezi Mungu ataleta taufiki, maana tuna makusudio ya kujenga.
Taib, hebu tazama maneno tu yalivyonyooka, maneno safi kabisa. Anasema kwa ruhusa yao tunawaomba waturuhusu. Kwa ruhusa yao tunawaomba wa
turuhusu.
Hebu unanielewa vitu? Unaelewa hiyo lugha? Kwa ruhusa yao tunawaomba wa turuhusu. Hiyo lugha unaielewa? Sio enyi mliokufa hapa tunakuombeni nyinyi hapa. Kwa ruhusa yao, kwa maana kwa heshima yao ile ambayo walokuwa nayo kabla ya kufa kwao, ndiyo itabaki heshima hiyo wakiwa nayo mpaka sasa. Tunawaomba maana yake ni nini? Ndio tunawaabudu?
Hapana.
Malengo ya Sheikh Alhadi sio hayo kabisa. Tunawaomba maana yake kama mliweza kuasisi msikiti na ukawa katika hali za namna hii, wakipatikana wafadhili wa kujenga na watanue msikiti, ndiyo maana halisi ya maneno ya Sheikh Alhadi Musa Salum. Kuna ushirikina hapo?
Hapana.
Ushirikina ni zile fikra za mawahabi walizozitengeneza wao katika fikra zao, alafu wakaja wakampandikizia Sheikh Alhadi na timu yake hii hizo fikra walizotengeneza masalafi uchwara aka mawahabi, hizo ndio fikra za kishirikina. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutengeneza kinyago, alafu wanamvisha Sheikh Alhadi na timu yake kinyago walichotengeneza wao wenyewe wa masalafi uchwara, alafu wanaanza kuhangaika kukihukumu kinyago walichotengeneza wao wenyewe. Malengo ya Sheikh Alhadi anakusudia wakipatikana wafadhili na waje watanue msikiti, kwa sababu hawa waliolala hapa kwa kuwa waliwahi walianza kujenga msikiti wakiwa hai, basi suala la kupanua msikiti kwao halina tatizo. Ndiyo maana ya mambo kwenda katika hali za namna hiyo. Sasa lugha hii imekuwa ni ngumu sana kwa masalafi uchwara.
Sheikh, lugha kubwa, nataka watu wenye akili kubwa.
Sah. Yani na haya ndio maneno sahihi. Hii ni lugha kubwa, inataka watu wenye akili kubwa. Kwa hiyo watu wenye akili ndogo, bakini na akili zenu ndogo, mkae mnawatuhumu watu kwa tuhuma wasiokuwa nazo. Hapa hakuna mshirikina hata mmoja.
Na hata ushirikina Hata dalili ya ushirikina haui.
hakuna kabisa. Na ndio maana hakuna hata mmoja alotoa aya katika haya wala alotoa hadithi. Na ndio maana sisi pia tunapita katika maneno hayo makavu makavu. Hatutoi aya wala hatutoi hadithi, kwa sababu msemaji wa haya hakutoa aya wala hakutoa hadithi ya kusema huo ni ushirikina, ni ushirikina. Wapi aya, wapi hadithi inayosema ya kwamba mtu akisema bana tunawaomba tunawaomba kwa ridhaa yao, maana bila ridhaa yao mambo hayaendi.
kwa ridhaa,
Ndiyo, ni sahihi kabisa. Hawa si wazazi? Ndiyo, bila ridhaa yao mambo hayaendi.
Hayaendi.
Ni sahihi kabisa, wala hakuna shida katika hilo. Mambo yako safi kabisa. Yaani unajua hawa watu wana akili ndogo sana. Yaani mtu kumuomba mtu akiwa mzima ni sawa.
ni sawa,
Ila akifa tayari inakuwa umefanya ushiriki. Yaani anageuka kuwa Mungu. Si kuabudu mizimu. Yaani maana yake wanataka kutuambia hawa masalafi uchwara wanaamini mizimu ndio miungu wenyewe.
Maana yake akiwa hai
hamna shida. Yaani akiwa hai kumwambia naomba hela, hiyo safi, haina tatizo, haina shida.
Akishakufa mzimu.
Akishakufa kama mzimu. Maana yake Mungu huyo anaabudiwa sasa. Sijawahi wala matatizo ya akili sijawahi kuona tu. Mimi sitoi aya wala hadithi.
Na wa kisasa. Basi kwa baraka zao Mwenyezi Mungu alete kheri.
Tena kamalizia kwa maneno mazuri. Tena kwa baraka zao Mwenyezi Mungu alete Unaona kazi, Kwa baraka zao Mwenyezi Mungu alete kheri.
kheri. shughuli imeisha.
Maneno ya Sheikh Alhadi. Sasa kama alikuwa anawaomba wao ndio miungu yenyewe, huyu anaposema kwa baraka zao Mwenyezi Mungu alete kheri, huyo Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu gani anayemwomba hapo?
Kama ndo wao wenyewe,
kama wao wenyewe ndio miungu wenyewe wanaoombwa na ndio ushirikina wenyewe. Hii ni hatari sana Sheikh. Yaani ukimfuata mtu kamuomba ruhusa, wewe tayari ushakuwa mshirikina.
tayari
Ilitakiwa muombe Mungu bana. Jamaa wana akili ndogo sana.
Yani akili za ovyo.
Yani wallahi mimi nasema Sheikh Hussein bin Diwan, Yani Mwenyezi Mungu akikupa mtihani wa kujikuta umedondokea katika genge hili la usalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, fahamu Mungu kakupa mtihani mzito mno.
Yallah.
Mzito mno. Sasa haya maneno yako wazi kabisa, kuna ushirikina hapo?
Hakuna.
Maneno dhahiri kabisa, tena yamekaa vizuri. Ushirikina ni fikra za mawahabi wanaowapandikizia mashehe hawa. Hizo ndio ushirikina. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mimi nakutoeni wasiwasi kabisa. Maneno ya Sheikh Alhadi akiwa na jopo lake ni maneno sahihi, hayana shida wala hayajakusudia ushirikina na wala sio shirki, sio shirki kabisa. Asije akawadanganya danganya watu kwa kuwasomea somea maneno mengi, anawaleteeni porojo porojo, kwa sababu wao ni watu ambao wanapokea mishahara kwa haya wanayoyafanya.
Sahihi. Yani hapa
Yani tukio la kukaa kwa radi watu kwamba nyinyi ndio mnapatia sana, mnakosoa kosoa watu hata pasipo na makosa, mnachokifanya kwamba mnatengeneza ili mradi paonekane na kosa pasipo na kosa, ili tu klipu zenu zitumwe huko Vatican, mishahara iweze kuja.
ndo kazi yenyewe.
Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Hakuna Muislamu hata mmoja anayefanya ushirikina, hakuna, hakuna kabisa. Leo ndo maana wanafikia mpaka Muhammad Abdul Wahabi, role model wa usalafi uchwara aka Uwahabi, ndio ambaye aliyosema hata Mtume sallallahu alaihi wasallama hanufaishi.
Usalafi uchwara.
Anasema fimbo yangu ni bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alikuwa bora pale alipokuwa mzima, lakini kwa sasa kaisha kufa, fimbo yangu ni bora kuliko Muhammad.
Hana kazi kuliko yeye.
Kwa nini? Kwa sababu fimbo yangu ina uwezo wa kuua nyoka, ina uwezo wa kufukuza wadudu, lakini Muhammad ana uwezo wa kufanya nini? Sio maneno ya kikafiri kabisa.
Kafiri.
Sasa hawataki kuyaona hayo, eti wanakuja kuyapandikiza maneno ambayo yaliyo sawa sawa, kuyavuruga vuruga eti yaonekane hayako sawa, yaonekane ni ushirikina, shirki, shirki. Shirki gani?
Hatari sana.
Yaani mpaka sasa hivi Sheikh wamekuwa masalafi uchwara. Wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, shirki hawajui ni nini, wala hiyo tauhidi wanaodai kwamba wanajua hawajui kabisa ni nini.
Hawajui.
Tauhidi inaenda vingine na kile wanachokisema wao, huo ushirikina unakwenda vingine na kile wanachokisema wao. Hakuna wanachojua, ni matatizo matupu. Sasa hivi yani kila kitu kile ambacho yeye hakitaki ni shirki, hiyo shirki ni kitu ambacho yeye hakitaki yeye, basi kinakuwa ni ushirikina. Akikubali yeye sio ushirikina. Jamaa wana matatizo makubwa sana ya akili hawa.
Ni hatari sana.
Naam.
Tumalizie hapo.
Tayib.
زيارة القبور لدعاء القبور فهو
Panatosha hapo, kwa sababu hapo mbele ni dua tu ya kuwaombea ahlul qubur. Sasa mbele hapo sitaki hata kwenda hapo mbele. Ndio yupo huyo salafi uchwara anasema maneno yake ya hovyo hovyo kwamba mtu akienda kutembelea kaburi akaomba dua pale kaburini ni katika mambo ya kijinga na mambo ya kipuuzi, ni mambo ambayo ya kukosa akili. Anasema maneno hivyo bila haya, bila aibu.
Sasa hauoni
Na kwa kuwa wao hawakutoa aya, hawakutoa hadithi, na mimi sina haja ya kutoa aya wala kutoa hadithi. Wangekuwa wametoa aya au hadithi, na mimi ningepita katika aya na hadithi.
Na hapa Sheikh pia tutoe pia angalizo kwamba muda wa kubishana na watu wenye maarifa na akili ya namna hii, muda huo sasa hivi haupo, isipokuwa sisi tutasimama kwenye nondo juu ya nondo, jino kwa jino mpaka kieleweke.
Juu ya nondo, sahih, kwa jino mpaka kieleweke, sahih.
Na kusema tapambana na muhuni ambaye yuko Pongwe huko porini, ambaye dunia haijui inaendaje, sijui muhuni sijui uko Chake Chake sijui wapi huko, muda huo haupo, ni muda wa kupiga nondo tu.
Kabisa kabisa.
Kwa wewe ukija kusema sema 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 tu, lakini sisi tukifika kwenye muda wetu wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni ni nondo kwa nondo mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunapuliza kama kawaida, sah. Na wanahangaika Sheikh, wanahangaika kufanya vipindi, wanahangaika kutoa mihadhara, wanahangaika sana kuandika makala, wanahangaika kutuma katika kila grupu, wanahangaika kutuma katika kila Yani kila website wanahangaika mno na mabango ya kila namna.
Mihadhara, makala Na
Alafu sasa Yusuf Diwani wallahi anakimbia pale. Alafu yalivyokuwa majinga na mapumbavu. Eti anaaminishwa Yusuf Diwani atakimbia studio ya kwangu mwenyewe, vifaa vya kwangu mwenyewe, pumzi ananipa Mwenyezi Mungu kwa matashi yake, alafu nikimbie studio kwa kumkimbia nani?
Hawa
Sijamuona hata mwenye chembe cha ukucha cha kunitoa mimi studio, sijamuona katika dunia hii.
Sisi tukwambieni
Sisi tuna majambo mengi sana ya kufanya.
Na kama kawaida.
darasa zitaendelea kila siku. Alafu bahati nzuri si hata tukisafiri pale tulipo ndo studio yetu ilipo. Ndio uzuri wetu sisi. Hata tukisafiri shekhe, tulipo studio ilipo hapo hapo na nondo kama kawaida. Sasa wakiona mandhari tofauti, si unaona hayuko studio. Si akili ndogo hiyo. Yes, kama hawa watu wenyewe ndo akili yao ya namna hii. Watu wa kuwarehemu washajifia hawa kwa kweli.
Jamani, mimi nikwambieni tu kwamba hapa tuko tuna refresh ili jambo ambalo limekwisha tokeza na hasa wahuni walivyolivamia na kujaribu kusema sema, japo na wao waonekana wasema sema ili mishahara iweze kuja, lakini Sheikh Alhadi Musa Salim ye yuko sawa sawa kabisa, lakini pia akiwa na jopo lake Sheikh Uthman Michael, lakini pia na Sheikh Shafi. Nafikiri ni jambo ambalo liko wazi na tumeliweka katika utaratibu uliokuwa bora kabisa, na angalizo kwamba sisi muda wa kujibizana na wahuni wa staili hizi ambao wao hawajui mchana ni upi usiku ni upi, muda huo sisi hatuna. Wao endelee kubaki katika hizo tauhidi zao tatu za Kikristo, za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wabaki huko. Na akikujia mtu na maelezo namna hii, muulize kwanza hiyo tauhidi gani
unayokusudia wewe, tauhidi gani?
Haya maneno unayasema wewe kwa dini gani? Kwa Uwahabi, kwa Uislamu? Sio kwa Uwahabi, mwambie basi kama Uwahabi huyo ni dini yenu nyinyi, lakini kwa Uislamu hausemi mnasema nyinyi, kwa sababu Uislamu taratibu zake tena ziko wazi na wala hazina mashaka.